Alinoti TV Online for professional adapt.
Karibuni sana ndugu watazamaji wa Alinoti TV Online. Habari za jioni ndugu zangu, na habari za kushinda kaka zangu, baba zangu, shikamoni. Sisi kwa upande huu tuko sawa kabisa, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na niseme asante sana kwa kuweza kuungana nami katika kipindi hichi cha jioni leo, tukiwa kwenye nchi ya Marekani, kwenye state ya Oregon. Hivyo niwasalimu tu nyote kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Ndiyo ndugu zanguni, nitake tu kuambia kwamba kwa yote yule ambaye aliyekuwa anahitaji kuweza kuphotocopy kitu, ya kuweza kuphotocopy ID, kuweza kuphotocopy kitu chochote, basi mashine tumeweza kuileta, mashine iko hapa kwa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tuna photocopy hapa na kuprint pia, lakini bado setting hazijakaa sawa zile za kuprint, lakini kuphotocopy tayari tumeshaanza kuphotocopy kila kitu kabisa. Ndio ndugu mtazamaji, nikukaribishe kabisa kwa siku ya leo na jioni hii tuweze kudadisi kitu kimoja, ndugu zangu mashabiki wa Alinoti TV Online. Na hivyo basi, kwanza tutakwenda kutoa pongezi sana kwa vijana ambao wote wanaendelea kuweza kutusapoti na kuendelea kuwa nasi katika shida na katika raha. Ndio mashabiki zangu ama ndugu zangu katika ulimwengu kote, twende kudadisi kitu kimoja kuhusiana na migogoro ama vita ambavyo vinavyopatikana katika nchi ya DRC Congo, kule kwetu nchi ya mababu zetu. Ni kweli vita vipo na
Hatimaye grupu la Wazalendo limeweza.
habari ni nyingi sana ambazo zinazokuwa zikilia sana katika mitandao ya kijamii na ambazo zilizokuwa za ukweli na zisizokuwa za ukweli zote zinapatikana hapo. Lakini basi tutakwenda kujadili tu na mashabiki zangu ili tuweze kwenda kuangalia ni kipi ambacho takacho kifanya. Ndio mimi kwanza ni kitu ambacho nitajiuliza ama niko najiuliza, kwa sababu ni habari nyingi ambazo tuko tunazipata. Hivi kweli ni kweli kabisa Kongo ama ile group la M23 wameweza kuteka Bukavu yote ama wameweza kuteka sijui kama Kamanyola yote? Leo nimeweza kubahatika sana kuweza kushiriki kuweza kuongea na mtu ambaye anapatikana pale DRC Congo. Yeye anapatikana katika nchi ya Baraka, ndio sehemu ambapo alipo. Nimeweza kupata information kidogo, japokuwa nilikuwa niko naelekea kazini, kwa niko naongea naye, lakini bahati mbaya sikuweza kuchukua sauti yake ikawa iko hivyo, lakini nimeweza kumuuliza kuhusiana na mambo ambayo yanayopitikana Kongo. Yeye ni mtu ambaye aliyekuwa anakaa Bukavu, badala ya kutoka Bukavu akaelekea mara moja mpaka pale Baraka. Nimemuuliza kuhusiana na information, alidai kusema kwamba hapana, pale hawajateka Bukavu ama hakuja kwa nini, bali tu kweli vurugo hipo, na kama vurugo hipo, lakini hayo yote ambayo sisi tunayoyasikia sikia kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya moja iko na kuwa ya kweli na ingine sio ya kweli. Akasema kwamba kwanza inatakiwa tuweze kumshukuru William, anaitwa kwa jina la mwenyekiti wa Wazalendo, anaitwa kwa jina la William Yakutumba. Yakutumba ni baba ambaye tunatakiwa sisi Wakongomani tuweze kumwombea sana uhai wa kuweza kuishi, kwa sababu ni mtu ambaye anayeandaa kikosi vizuri sana na kuweza kupambana na maadui. Ni kweli Yakutumba aliweza kuagiza kikosi kikubwa sana kuweza kufanya msako ya, na kwa hiyo watu wa Uvira, kama mlikuwa mnasikia kwamba Uvira kuna vita, lakini kwa sasa hivi Uvira kuna amani. Wazalendo waliweza kupambana na wanajeshi na wahadui mpaka wakawa wameshinda. Kwa hiyo tangia leo amani iko pale, imeweza kupatikana jioni ya kule kwao, amani imeweza kupatikana kabisa. Hiyo ni tangazo ambalo mkuu ameweza kuitoa. Hivyo basi ndugu zanguni, na tuendelee kuwaombea sana vijana ambao walioweza kujitokeza, yani kujitolea kuweza kwenda kuipigania nchi yetu. Ile pale ni nchi yetu na wala kabisa adui hawezi akairithi, hapana. Hivyo basi tuendelee kuwaombea tu ndugu zetu ambao wako pale, na tuna imani kabisa kila vita ambavyo vinavyokuja Mungu yuko pamoja nasi na hawezi akatuachilia, kwa sababu kile pale ni udongo wetu sisi kama vile Wakongomani. Je, ni wewe sasa ambao utakayejiuliza kwani eske kweli haya ma information ambazo tuko tunazipata kwenye mitandao hii ya kijamii eske ni kweli? Kwa sababu niko napitia pitia, kama unavyoona, niko napitia pitia information nyingi sana ambazo zinazopitikana DRC Congo ya,
Ruzizi ambapo wameendelea kupambana vilivyo na waasi.
ila Mungu yupo, atawalinda vijana, ndiyo atawalinda vijana kama jinsi ambavyo unavyoona hapa.
Juzi wameweza kupambana na jeshi la taifa ili kuweza kuwanyang'anya silaha kwa sababu hawana silaha.
Ni kuhusiana na migogoro ambayo iko kule, lakini vijana wazalendo wanapambana sana na walipambana sana tena sana mpaka wakawa wameshinda vita, japokuwa hawajashinda vizuri, lakini tuna imani kusema kwamba vita watavishinda.
Fahamika kwa jina la Maimai, lakini pia ni grupu ambalo wazalendo.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana kwa kuweza kuwa tunafuatilia issue za kwetu Kongo, ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea kule, ni nini ambacho kinachopitikana, kwa sababu unajua habari nyingi sana ambazo zinazokuja kweli Kongo vita vipo. Hivyo basi ndugu zanguni, tuko pamoja sana na tunaendelea sana na bado tunaendelea kufuatilia mpaka pale ambapo vita vitakapoisha, hivyo na sisi tutakapozima TV zetu. Hivyo basi nataka nikwambie kijana mwenzangu ambao tuko huku na ambao wako huko, tuweze kujitolea, tuweze kuwa wazalendo wa kweli, kwa sababu kuna wazalendo ambao wanaosaliti nchi, wanasaliti nchi, na kama wanasaliti nchi, huo sio uzalendo. Uzalendo ni kuweza unapambania nchi yako wewe, unakufa kijeshi, hero wanakuita hero, ndio uzalendo. Mzalendo ni ule mtu ambaye anayeona, ambaye haoni kabisa damu ya watu wake ikiharibika tu ama ikimwagiwa tu na watu wengine, na yeye yuko pale akiwa anaona. Bali mzalendo ni yule ambaye anayejitolea kwa kuweza kupambana kwa hali yoyote ile, kwa hali na juu yote ile ambayo itakayojitokeza katika nchi yao. Hivyo basi habari ziweze kumfikia sana kiongozi wa wazalendo Yakutumba. Mungu aweze kukulinda na aendelee kukupa nguvu sana katika vita hivyo ambavyo unavyokwenda kuvipambana, na tuna imani kabisa Mungu atakusaidia na atakuongezea maarifa zaidi na zaidi ili uweze kuvishinda vita hivyo. Na hivyo vijana wote ambao wanaoendelea kujitolea, basi Mungu Baba, sisi hatuna uwezo wa kuweza kuwalipa, lakini Mungu atawalipa vingi sana, kwa sababu wanapambania ardhi iliyoweza kuacha mababu na mababu zetu. Unajua tokea zamani nchi, tokea hata sisi hatujazaliwa, tokea zamani sana nchi yetu ilikuwa inapiganiwa sana, lakini Mungu aliweza kusimama na kuweza kuonyesha kwamba Kongo ni ya Wakongomani, udongo ni wa Wakongomani. Basi ile ardhi ni ardhi iliyoweza, yani tuseme iliyoweza kuachwa na mababu zetu, wakaacha wanaweka baraka na Mungu akaijalia. Kwa hiyo hivyo basi tuendelee kuombea viongozi wa nchi. Anyway, tuko hapa ndugu zangu kuweza kuwa tunasaidiana. Hivyo basi usisahau tu kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uweze kuwa kwanza kuwa unapata new. Na hivyo basi ndugu zangu, kama jinsi ambavyo nilivyoweza kutangulia kusema kwamba print iko hapa, ukihitaji basi utanitafuta kwa muda wote, lakini bali mimi ninaweza nikakupangia time yangu kwa sababu ya kazi. Kazi naweza nikakuandalia tu Time nzuri ya si kuweza kuja kufanya hiyo kazi, kwa sababu ni kazi ambayo haikawii. Ya kama jinsi ambavyo watu wanavyoelewa photocopy haikawii, kupiga tu papa papa na inatoka, kama nitatoa tatu, kama nitatoa nne ni wewe. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote tu kwa moyo mkunjufu sana. Na hivyo basi, changu cha mwisho tu niendelee kusema Wabembe wote, Wakongomani wote, tuendelee kuiombea nchi yetu amani, na tuendelee kuombea nchi hii ambayo tuko heko, hii nchi ya ugenini, tuweze kuiombea amani pia, ili Mungu aweze kutulinda na aweze kuwalinda wengine, na pia wale ambao sisi tulioweza kuwaacha Afrika, Mungu aendelee kuwafungulia njia ili tuweze kuja kuonana huku, ama sisi tuweze kutoka huku tuende kuwatembelea ndugu zetu. Hiyo ni kitu cha muhimu sana kuweza kuwa tunaombea, na tuombee nchi yetu kwa vurugu sana, na tutoe pole sana tu kwa watu wa Goma, sababu Goma kweli kulipiganwa sana. Tuwape pole sana, ila Mungu atakuwa pamoja nanyi na atawabariki na atawatumia Roho Mtakatifu aweze kukaa pamoja nanyi. Hivyo basi tuwape pole, pole sana kabisa, ila Mungu yupo, ni lazima aweze kutenda ya kwake. Ka nchi kadogo akaweze kakakuja kuzidi ka nchi kubwa. Ya, mimi niko Mkongomani. Ya, niko Mkongomani. Kondo hivyo, hongera sana ndugu mtazamaji wa Linord TV Online kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Ni wewe kama uko na kile kitu cha kuweza kucomment, unaweza ukacomment, lakini tuweze kujua kwamba Uvira pako salama, Uvira pako salama kabisa. Hongera sana kuweza kuwa na mimi katika kipindi hichi na jioni ya leo ya tunapatikana hapa mchini Marekani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili